Mtazamaji wa Kusaga TV, hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kivululo, kata ya Oltroto, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, baada ya mwanamama ajulikanaye kwa jina la Sioni Mesiaki kupeleka majina zaidi ya 68 kwa mmoja ya mzee katika kijiji hicho ili aweze kupasua chungu watu hao wapate madhara ikiwemo kufa. Mzee huyo mpasua chungu maarufu katika kijiji hicho alipotazama majina hayo alishangaa kuona jina la mwenyekiti wa kijiji hicho lipo, bila kusahau baba mlezi wa mwanamke huyo pia lipo na mama yake mlezi. Cha kushangaza zaidi ni kwamba jina la mwinjilisti pamoja na mume wake lipo katika majina hayo, jambo ambalo lilimshangaza kwamba imekuwaje watu hao wote 68 ndugu zake wa karibu. Lakini cha kushangaza, mzee huyu ambaye ni mpasua chungu aliona pia majina ya watoto wake, lakini pia akashangaa zaidi kwamba watu wote 68 wanawezaje kumkosea mwanamama huyu. Baada ya kuona majina hayo, aliyachukua akapeleka kwa mwenyekiti wa kijiji hicho ambaye pia jina lake limo katika listi hiyo ya watu kufa. Baadaye mwenyekiti wa kijiji hicho akapeleka majina hayo kwa wazee wa kimila, ambapo sasa wakafanya mkutano katika kijiji hicho. Mkutano ukafanyika, wazazi ambao ni walezi wa mwanamke huyo walikuja na ng'ombe kwa ajili ya kusuuza na kusawazisha yote hayo, wakiomba msamaha. Kusaga TV ilikuwepo katika uwanja huo na kuzungumza na baadhi ya waliokuwepo wameandikwa katika karatasi hiyo, kufahamu tu ilikuwaje na walikosana nini na mwanamama huyo. Yupo mzee wa kimila, lakini pia yuko mzee huyo ambaye alivyoona haya majina akakataa kupaswa chungu na akapeleka kwa uongozi. Mimi ni Franz Tesha na hii ni Kusaga TV.
Kwa majina mimi naitwa ndugu Lembris Ole Kijabe Molel Masango. Mimi ni mzee wa ukoo. Jambo hili au tukio hili nilipata tarehe 2 mwezi wa 9, na tulitunza vizuri kwa sababu tulipata taharuki ya kwamba kuna mama mmoja aliorodhesha majina ya watu wapatao 68. Kimila, desturi na mila yetu ya Kimaasai kuna wavunja chungu au kwa jina lingine laana. Tulibahatika tukazungumza, nikaita ile jamii, tukakusanyika na tulimwadhibu mhalifu kwamba maana ya desturi na mila yetu, mtu yeyote akiharibu sisi tunafainisha dume, na tulimchinja leo tarehe 19. Na hitimisho la lili neno ni la lili tukio ni mama sisi kumlaani kama Masai au Maasai kwamba asirudie lili tukio kwenda kufanya kwa siri. Maana wazee wa ukoo tuna kikao chetu, bunge letu, kwamba kama mtu anataka kufanya vitu anakwenda kule, anafanya ombi, anapewa, anafanya kisheria. Kwa sababu hiyo basi huyo alifanya kwa siri, tulipata tu kwa mhusika mmoja ndio tuliamaliza kumhitimisha kumpiga yeye faini, na babake ameridhika. Na tuliweka siku ya Ijumaa tutakwenda kumlaani pia asiendelee kufanya matukio haya mabaya ya kuumiza jamii pasipo na sababu.
Labda unawaambiaje walioorodheshwa, unaondoaje wasiwasi?
Nimeondoa wasiwasi kwamba sisi Kimasai tukishamsafisha mtu fine ni kwamba ule uchafu tumeshamsafisha, ataendelea sasa. Kama tuna mashaka, ndio maana tuliweka Ijumaa tumlaani asirudie kufanya tendo hilo.
Unatoa ushauri gani katika jamii ya Kimaasai?
Natoa jamii ya Kimasai ni jamii moja iliyobaki bahatika kwamba serikali inatambua uwepo wetu na heshima yetu, kwamba serikali imetambua Arusha Masai ndio kabila moja imebaki kuwa na heshima, inaheshimu serikali, inaheshimu pia utaratibu wa nchi.
Mwandishi wa habari, majina anaitwa Robert Stefano Lasa, ni mwenyekiti wa familia ya Ngoko, mimi ni Lemesenjo.
Kiukweli kama mwenzangu aliyeondoka muda sio mrefu katika kuchukuliwa taarifa zake, siendi kinyume sana na yeye. Pia mimi mmoja wao mwathirika, tena ni mwathirika kwani nimeandikwa mimi katika hii karatasi. Nimeandikwa mimi ni namba 30, namba 18. Nimeandikwa mimi, mke wangu, binti yangu pamoja na mume wake pamoja na mama yangu mzazi. Hivyo basi siongei mengi sana kuhusiana na hili, japo kiukweli tumeghadhabika kwa sababu ukiangalia karatasi yenyewe, kwa sababu hii ni kopi, kuna ile original imetembezwa sana, imeshachakaa kiasi kwamba haya majina inaonyesha kwamba ni ya muda mrefu yakiwa yameandikwa. Si ajabu huyu mama ameenda kwa waganga, kwa nani, au kwa kishirikina, naona akawa ameshindwa, anaona watu bado wanaendelea kulindwa na damu ya Yesu. Lakini sasa Mungu akaja akamweka peupe kupeleka kwa mvunja chungu, chungu pori ambao Kimaasai wanaita ndangai. Sio ile hata ya kuenda kuomba kwa wanjili wa ukoo. Lakini basi yule ambaye aliyekuwa na ameletewa hii karatasi naye aliogopa sana, sababu majina 68 sio chache. Ndio imebidi amuite kijana ambaye alimuomba amsomee haya majina. Alivyosomewa alikuta pia na watoto wake pia wapo.
Hili limekugusaje kwenye familia yako?
Kwenye familia yangu imenigusa sana, kwa sababu kuja kumpoteza mama yangu mzazi, mke wangu na mtoto na mke na mume wake, kiukweli alikuwa anaziba nyumba yangu mdomo. Kwa hiyo limenigusa sana, ila kutokana wazee wa ukoo wameingilia, wakaona si vema, haitakuwa busara kuanza kwa ubaya tumalize kwa ubaya.
Mlikuwa na ukaribu na hii familia au na matatizo na hii familia?
Kwenye hii familia nilikuwa ni mtu wa karibu sana na yeye. Kwanza huyu mama alikuwa ni mdhamini wa mtoto wa mwanangu, yeye ni mdhamini, yani mama yake wa ubatizo. Kwa maana hiyo hata huyu binti aliyemwandika binti yake yeye, huyu mama alikuwa ni mshenga wa binti yangu. Kwa hiyo sasa mimi nina imani amepeleka haya majina kwa sehemu ya kishirikina, kwa sababu kuna muda pia binti yangu huyu aliyeenda kwa mume alikoma kujifungua, yani alivyoenda, yani alivyoolewa kwa harusi hakujaliwa mtoto mapema. Baadaye mtoto alivyokuja kusema huyu mama alishamshikaga bega, nilichukua hatua ya haraka, nikamchukua huyo mtoto nikamwambia mume wake, nunua sukari. Ukinunua sukari, nikampeleka kwa huyo mama. Kipindi hicho mume wake huyu mama Sion, mume wake alikuwa hai kwa kipindi hicho. Nikaenda kwa hekima nikamwambia mama, tumemleta huyu binti umtemee, kwa sababu amesema 1 2 3. Lakini yule mama kwa wakati huo pia akagoma. Watoto wake na mume wake walimlazimisha kwamba kwani wewe unajua ulichomfanya huyu binti, mtemee. Lakini mama aligoma. Kwa wakati huo mimi nikasema sawa, kama mama amegoma, nikamwambia binti yangu, nyanyuka, mguse huyu mama, mguse bega, mwambie kama kuna mabaya ulionirushia ya kurudie wewe. Ndio tukaondoka. Sasa baada ya kuondoka kwa wakati ule, hajarudia tena kuwa mtu mwema kwetu. Akakata salamu, tukimsalimia hataki kuitika. Basi akawa ametengeneza uadui.
Na huyo binti yako sasa hivi amekuja kujaliwa?
Binti yangu yeye baada ya kumrudishia mabaya yake, binti yangu amejaliwa mtoto wa kwanza na akaja akajaliwa uzazi wa pili, watoto mapacha.
Naitwa la ndugu Lazaro Daniel Mole. Katika kikao hichi kinachoendelea uwanja wa Ulala Show, mimi pia ni mwathirika, nimeandikwa jina kwenye karatasi ambayo ina watu 68 na mimi ni wa 35, na katika 35 lakini hapa tulipo wazee wa ukoo wameingilia kati na tunafanya suluhu, na suluhu inayofanyika tumekubaliana kwamba huyu mama, maana imedhihirika kabisa kwamba haya majina alikuwa amepeleka kwa mvunja chungu. Sasa katika yule mvunja chungu akaona kwamba watu ni wengi, akaogopa kuvunja chungu. Ndipo mwenyekiti wa boma aliitwa na mzee Sambweti mvunja chungu, akamweleza kwamba kuna barua, kuna mtu, kuna chungu mnavunjiwa. Lakini baadaye yule mzee akaonyesha barua ambayo majina ya watu. Ndipo mwenyekiti wa boma akachukua karatasi hiyo akapeleka kwa mzee wa ukoo, na baada ya kupeleka kwa mzee wa ukoo, jambo hili lilikuwa liko kimya kimya kidogo. Siku ya Jumatano wiki iliyopita, mimi kama Lazaro nilipata taarifa kwamba Kuna majina ambayo yameandikwa na Mama Sion, mume wake ni marehemu Mesiaki, kwamba mmeandikwa kwenye listi ya kuvunjiwa chungu. Lakini nikachukua jukumu la kwenda kwa mzee wa ukoo na kuangalia na kuhakikisha, nikakuta jina langu ni mtu wa 35. Lakini baadaye tukajadili kwa kirefu, wazee wa ukoo wakaingilia kati, na ndipo leo tuko kwenye kuhitimisho kwamba baba yake alikuja akakiri kwamba mama huyo alifanya hayo, ndiyo yeye aliyeandika, na baada ya hapo ameomba msamaha, lakini kwa mila na desturi akapigwa faini la dume, na ndipo mpaka sasa tunasubiri hilo dume lije, ndipo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kwa haraka haraka sisi wengine tulitaharuki kwamba haya majina yatakuwa yanatembezwa kwa waganga wa kienyeji, na kwa nchi yetu sasa hivi waganga wa kienyeji wapo, na unajua maisha ni matamu. Kwa hiyo tulitaharuki kwa sababu hiyo, tukaona ni vizuri basi swala hili likawa wazi. Kwa hiyo mwisho wa maelezo ni kwamba, lakini mimi binafsi nimeamini kwamba huyu atakuwa ni mshirikina, amepeleka kwa washirikina, na lakini kwangu mimi, kwa sababu Mungu wangu ndio aliyeniumba, ninategemea na nina ulinzi mkali, na ndio maana majina haya yakawa kuwa wazi.
Etii entasat natisira yiok ingarrin naasir olorere ngarrin watu 68. Ore peesir eitu kiyiolou ajo kaa sababu naa ninye duo aipotuo menye paarikoki entito enye naa ninye naaji aomonu ajo papa kore dii ina oitoi ino natiaka riamunore amu etaa taata kibol tenkiguana. Ore ina oitoi ino natiaka riamunore amu ninye naa natisira watu 68 eitu kiyiolou eyieu pedanyaki emoti neitu kiyiolou ajo kanyoo itarruokitio kulo tung'anak. Naa ina papa lai paipotuo pikirikoki duo ina oitoi ino pinosu sababu natisirie kulo tung'anak ajo kanyoo inyalaka ele maa watu 68 loodanyakita emoti, kanyoo itarruokitio ninye. Naa ina aomonu ajo ore ina oitoi ino lepalai ijo eewuo openy. Kake iyie papa Mzee Satian iyie aikaribisha taata ajo ore patotona ina oitoi ino atayiewua duo pikirikoki tene peme taata elotu jamii aitibir entoki torrono, entoki naidipa atabaiki nkaik ang' olaiturukok. Hivyo basi ninye aomonu ajo kore ina tung'ani peliki yiok sababu natisirie kulo tung'anak 68 ajo kanyoo itarruokitio kulo tung'anak. Mee iyie etii yiok pookin etii aiteru.
Yeyie kintepuo natii
Eh?
maa ajito enetejo amu peenoto aitasho enkiguana.
Olasirani ele. Aya, togiroi papa lai.
Kaomon taa painining'i,
Haya, matoning'oto.
omon painining'i. Tenaitayu nchaamaki nena kesidai kake atii enebo ontae aisiaraki sinanu aisiraki ena palai. Atii loodanyaki ina murua naji Oloositan, atii Loosakuti. Naata empalai tene metaa mme irmarenke aoshito. Entoki nasipa naa Enkai ake naaka ina palai amu ajo ake Enkai naaka amu ilo tung'ani loaka oltung'ani le Nkai ilo. Nemalimu kang'ae naaka. Ajo enetii oltung'ani loisum eton eitu airo, naing'oru oladuo asirani ajo aomonu piisum ena enkutuk enkarna ai atua ena kanisa enye Satian. Metaa paomon pang'as piisomaki ena palai palimu enikuni ina aito amu atiaki kweli toriko nalimu ajo kainyoo petu ariku naiko nejia enchoo aisum ena palai pinining'u ajo atii esiana oontae loloistahili.
Nyumba zake pale. Alafu unajifanya wewe ni balozi unaweka kikao.
Kama amefanya melewa.
Sisi.